Popote ulipo mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Storyline. Nimetembea Mombasa. Siku hizi napenda pwani sana kwa sababu pale Kiswahili ni sanifu, mambo ni mema kabisa. Leo nina mgeni ambaye utashangaa vile Mungu anaita watu wake. Ameniambia kwamba alikuwa anataka kumwacha Yesu lakini Yesu akamshikilia. Haya basi, jina lake ni Elder wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Elder Abdul Kassim. Elder, karibu sana.
Asante.
Una jina Abdul. Abdul maana yake ni
Abdul kwa Kiislamu, servant of God.
servant of God. Kwa hivyo ulikuwa Muislamu?
Mimi nazaliwa babangu Islamu, mamangu, familia yote Islamu.
Family yote. Tangu utotoni umekuwa Muislamu.
Tangu dogo.
Ule yani pale Uislamuni ulikuwa umefahamu mambo ya Ukristo hata kidogo?
Tulikuwa jui, tunaona wazungu ulikuwa kitambo na onesha sinema ya Yesu Missionary ilikuwa wakati ya 1960 mpaka 70.
Ya Ukristo. Ehe.
Ndio, lakini sisi hapana chukua interest, inasema Islamu ndio dini yetu na tunafuata Muhammad.
Oh, kwa hivyo hiyo sinema hata hukutilia maanani.
Sisi naona tu wazungu napelekwa masalaba nini, lakini ilikuwa hatuelewi na hakuna mtu naeleza, ni sinema tu wanaonesha, wanaenda sawa. Ilikuwa kabla ingine ya Goa ile natoka India, hawa nazaliwa Kristo, hawa walikuwa najua hiyo maneno, lakini sisi Mwindi natoka North India naongea lugha ya Kachi, nilikuwa hajui maneno hiyo kabisa.
Ulizaliwa hapa Kenya?
Mimi nilizaliwa Nairobi.
Ulizaliwa Nairobi. Kwa hivyo ulipozaliwa wazazi ni Waislamu, ukaingia hapo na ukatosheka na hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Haya, sasa niambie sasa ni nini kwanza wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni ya pili, sisi iko ndugu sita.
Wa pili. Ndugu sita. Wazazi walikuwa wanafanya kazi gani?
Wazazi ilikuwa duka ya spare part huko Nairobi, zamani naitwa Grogan Road na sahii ni Kirinyaga Road.
Ehe. Ehe. Hivyo sasa bado wako pale Nairobi ama mulihama Mombasa?
Mmoja amefariki na ingine iko Nyeri, iko na garage yake, ingine iko Nairobi, ingine iko Meru.
Ehe. Okay. Hivyo ni wewe uko hapa Mombasa sasa?
Mimi Mombasa peke yangu na bibi yangu na watoto na rafiki.
Amen. Na wewe ulikuja kufanya nini Mombasa?
Mimi nilikuja tu wakati ilikuwa vita ya sijui ile 77 huko Nairobi 1990, ndio mimi kahama kakuja Mombasa.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa nafanya kazi yangu kuuza wakio ya dirisha na wakio ya gari.
Amen. Sasa huu Ukristo uliutoa wapi? Ilianzaje mpaka ukakuwa Mkristo?
Mimi wakati nilikuja Mombasa alikuwa amejenga msikiti kwa jina ya babangu. Babangu alifariki, lakini tulijenga msikiti hapa naitwa Ahmed Mosque. Kwa jina ya babangu ilikuwa Ahmed. Sasa hiyo msikiti tulikuwa na peleka neno ya Islamu kwa watu. Yaani mimi nilikuwa missionary kulete binadamu kwa dini ya Islamu. Lakini baadaye siku moja nilipata 2015 mimi naenda kutibu macho yangu kwa Lighthouse, napata mzungu ya Baptist Church huko. Alafu yeye ndio nasema mimi unafanya kazi ya missionary, kazi hiyo Mungu anataka wewe fanye kazi hiyo kwa Yesu. Peleka neno ya Yesu kwa Wahindi. Wahindi inahitaji Yesu sana, sababu hakuna kanisa, hakuna evangelist inafikanga pale. Sababu wewe Mwindi na lugha itasaidia wewe. Mimi miezi 3 likataa hiyo maneno, nasema mimi siwezi enda kwa watu. Sema hapana, naambia mimi najua Qur'an, sijui Biblia, lakini Mungu ana njia yake.
Siku moja sijui mimi nilisema wacha nijue ni nini, sababu kama ni mambo ya dini tusikie. Alafu yeye nasomea mimi kwa Biblia ile John, Gospel of John, alikuwa anasema there was the Word, Word, Word was with the God, then it came, the God became flesh.
What was with God?
Hivi alafu naeleza mimi. Miezi 3 mimi nilisoma Biblia kwake. Basi Yesu aliguza roho yangu, anagonga mlango ya roho yangu, mikafungulia. Yesu kaingia ndani. Kutoka siku hiyo, hiyo mzungu waliondoka naenda Amerika. Akienda Amerika mimi hakuna address yao, email yao hakuna. Lakini Mungu iko na njia yake. Mimi nilienda hapa kanisa ya Jumapili, huko nakaribishwa, lakini hakuna fundisho. Pastor naongea, service kikwisha, wewe umerudi nyumbani. Lakini hakuna ujuzi mimi napata kuhusu Biblia. Alafu siku moja mimi nakasirika, nasema sitaki hiyo. Mimi nilikuwa natembea, nilikuwa karibu na Kizingo Seven Day Church. Alafu mimi napata elder moja naitwa Arthur Bai, elder ya Kizingo Church. Yakaangalia mimi niko na hali mbaya sana. Sema mzee, shida gani? Mimi nikaeleza yeye. Alafu yeye akapeleka mimi kwa kanisa hawa. Kanisa hawa walikuwa wamepatwa mgeni anatoka Kisumu, sijui wapi, ilikuwa naitwa Jerusa Muga, mwanamke, sijui elder, sijui pastor. Yeye ndio naambia mimi nini. Alafu kutoka siku hiyo mimi naenda kujifunza Biblia kwa Seventh Day huko. Alafu najifunza 28 Fundamental Belief. Alafu kila Jumamosi mimi naenda kujifunza Biblia huko. Mwaka moja hawa walituma mimi baadaye ni Ali SDA. Hawa ndio lisaidia mimi na chakula na pesa ya nyumba. Sababu mimi nilikuwa peke yangu, bibi yangu alikuwa ametoroka, watoto na wachana na mimi, rafiki hakuna. Rafiki yangu ilikuwa Yesu peke yake. Sasa mimi nalia kwa Yesu, yeye akafungulia mlango. Baadaye mimi napatana na watu ya Kenya Coast Field. Tunafanya mpango ku outreach Wahindi kwa pwani. Pale hakuna 8 years preaching. Ndio walisema fungua ministry yako ya Wahindi, peleka neno huko. Na alafu mimi namwambia kweli, kama watu hawezi fika kwa neno, neno afike kwa watu. Ndio mimi nilienda kukaa huko Old Town peke yangu. Alafu naanza kufundisha mambo ya Yesu. Napata mtu mmoja, mbili, tatu, nne, saba. Nashukuru Mungu kwa hiyo muda yote sahihi mpaka sisi iko 78, sijui 79, na iko group naitwa Indian Ministry of Jesus Christ SDA Mombasa.
Uko na watu 70 na sasa wakati yule mzungu alikuhubiria, alafu ukawa Mkristo, ukafanya uamuzi, ukakuwa Mkristo, ndio wakati mke wako alikutoroka na watoto, ulienda nyumbani ukawaambia kwamba wewe sasa umeacha Uislamu?
Na nane. Mimi nilikataa kwenda msikitini. Watu wa msikitini ndio walikuja nyumbani. Nasema naleta maneno ingine kwa bibi yangu, nasema ni mambo ya Kristo sisi hataki, mwambia bwana yako arudi kwa msikitini nini, lakini mimi na kataa, nasema mimi nimekubali Yesu na Yesu amechagua mimi kufanya hiyo kazi, mimi naamini Yesu. Mimi nilikataa, ndio bibi yangu alitoroka kwa mamake na watoto. Sasa mimi nilikuwa peke yangu, hakuna chakula, hakuna pesa, hakuna nguo ingine, ndefu na kuwa kubwa, lakini mimi hapana wacha Mungu na wa Mungu hapana wacha mimi.
Hivyo biashara sasa biashara ilikuwa imeathirika kabisa.
Biashara alikuwa na kuisha kuisha kabisa.
Kuisha kabisa. Na watoto ulikuwa nao wangapi?
Watoto walikuwa wanafanya kazi na,
Walikuwa wanafanya kazi zao. Una watoto wangapi?
iko watoto mbili.
Wawili. Walikuwa wamejisimamia, lakini ulipokuwa Mkristo wakatoroka. Mama akatoroka.
Toroka, rafiki na toroka.
Rafiki wakatoroka. Ehe. Sasa hivyo ukawa na upweke mwingi. Na unaenda ile kanisa haikusaidii pia. Mpaka ukapata kanisa la Waadventista wa Sabato.
Kanisa ile nisaidie, naambia pastor mimi, naambia pastor mimi iko jaa. Pastor nasema hiyo si charity house, halafu naombea, lakini mimi Mungu ametumia watu wa Seventh Day walifundisha mimi mwaka moja Biblia, halafu mfundisho ya POV, Progressive of Voice, na alafu nabatiza mimi baada ya mwaka moja.
Yes. Amen. Sasa Elder, unafanyaje? Kwanza sasa unasema ulipitia changamoto pale nyumba, watoto, mke. Ni nini kilikupa matumaini ukaendelea, na unaona ni kama kila unapojaribu kumshikilia huyo Yesu shida ndio zinakuwa nyingi? Ni nini kilikupa matumaini?
Biblia inasema pale ingine, mama ikiwa mimba analia lia, tumbo nauma nini, lakini kama amepata mtoto yote inasahau. Kama mimi hivyo hivyo. Kwa sisi Wahindi nasema kama ile dhahabu gold hapana wekwa kwa moto hawezi gara, mpaka iwekwe kwa moto ikitoka na gara. Ile teseko ilikuwa ya Mungu anaonesha mimi kama mateso iko tawacha Mungu ama tashikilia. Sasa kama mimi naambia Mungu nataka kutesa mimi, naambia ni sawa. Alafu mimi nakumbuka Biblia ile Job. Job mke yake nasema sawa Mungu, lakini hakusahau. Basi mimi nilishikilia hiyo maneno na Mungu amesaidia mimi kujifunza Biblia, naelewa maneno mingi. Ndio basi hiyo nafanya mimi nakaa imara.
Amen. Hivyo unataka kuniambia kwamba kuna miongoni wa watu katika ulimwengu huu hawajawahi kusikia mambo ya Ukristo?
Iko mingi iko, najua kama Muislamu mtoto ikiwa mwaka 2 3 natupwa madrasa. Ile madrasa mafunzo ya Islamu, akikuwa mwaka 22 23, ukimwambia mambo ya Yesu anaanza kubishana na hawa. Najua kama mtu nakuwa Kristo anazaliwa tena, halafu ile dhambi hakuna. Sasa hawa hataki hivyo, nasema hawezi zaliwa tena. Lakini sasa sisi tunafundisha kama hawa iko ndani ya giza, atoke kwa giza aone mwangazo. Mwangazo ni Yesu. Sasa hiyo ndio kutoka kwa giza kufika kwa mwangazo, hapa katikati ndio gumu sana.
Sana.
Lakini Mungu nasema kama sisi ilikuwa kwa giza, tusaidie ndugu yetu na dada zetu atoke kwa hiyo giza. Na iko wengi bado saa hii iko kwa giza. Ni Mungu peke yake anasaidia hawa, anatumia sisi, mimi na watu wa Seventh Day na kila mtu Mungu anapatia kazi mbalimbali. Mimi natumika kwa lete Wahindi kutoa hawa kwa giza. Hawa wamepotea, sisi natafuta hawa, sababu Mungu nasema ulitoeni hawa kwa giza. Na sisi napeleka neno kwa hawa, na kwa nguvu ya Holy Spirit tunapata watu, tunaenda ongea na hawa kilugha, tunaonesha hawa mabadilisho ya maisha, maisha ya kabla ya mbele ya Kristo na sahi ni ya Kristo.
Mpaka bibi yangu aliona mabadiliko akarudi, hata yeye amebatizwa.
Amen.
Hata watoto wangu wanaona badiliko kwangu, kwa mwili, kubile kuongea na kuchekacheka na watu, hakuna ile hasira nini.
Eh.
Sasa hata hawa naona kumbe kiamini Yesu mtu nabadilika. Sahii hata iko watu ya Seventh Day SDA wanakuja nyumba yetu, tunakutana na grupu huko, wanaleta mafundisho nakaa. Lakini sasa hii Mombasa Old Town iko Muslim territory.
Mm.
Sasa huko wakiona Mwafrika ama mzungu wanaleta shida na gopa gopa nini, lakini kazi ya Mungu, Mungu najua. Sasa sisi ikienda na vile jina yangu iko Abdul, iko mmoja hawa wanaona sisi naongea ongea, wanaleta hawa nyumbani nakaribisha, alafu pole pole. Sisi hapa naweka kisu kwa shingo, nasema we kwa Kristo.
Mm.
Sisi naombea hawa, lakini kutransform, kubadilisha hawa ni kazi ya Mungu.
Nikasema.
Lakini sisi naamini ile Holy Spirit inaonyesha sisi njia, anapeleka sisi kwa watu, analeta watu kwa Mungu.
Mhm.
Basi iko hivi. Najua sisi napeleka neno kwa watu mingi, lakini iko hivi, shamba kama iko kubwa, wewe naweka mbegu kidogo, utapata matunda miti kidogo. Lakini ukiweka mbegu mingi kwa shamba mzuri, utapata miti na matunda mingi. Sisi najaribu kuweka mbegu tu kwa familia wa Wahindi wale iko kwa giza. Basi sasa najua ni kama mbegu ikipandwa kwa shamba mzuri itamea, lakini ikianguka kwa jiwe ama kwa miba itakaa siku kidogo, hawezi lete miti mzuri.
Mm.
Kwa hivi tunaomba kila siku Mungu asamie dhambi yetu, asaidie sisi kutoa hii watu kwa giza. Manake hawa kikuwa Yesu wanabadilika. Family ingine bwana hawa alikuwa anakunywa pombe na kula ile miraa na piga bibi hawa, lakini wakati walibadilika na safishwa damu ya Yesu, waliwacha kukunywa, anawacha mambo yote. Wakati sisi nabatisa hawa baada ya miezi 8 walibadilika kabisa. Leo hawa wanafanya kazi Mombasa Cement, napata mshahara mzuri. Ndio sasa bibi hawa anapeleka maneno yote, nasema hii ministry ya Yesu kwa mzuri, ministry ya Yesu mzuri.
Mhm.
Sasa wanawake mingi nakuja nasema, mzee, hii bwana hawa anabadilika, bwana yetu tabadilika namna gani?
Mhm.
Dawa ni nini? Naambia dawa ni Jesus Christ, Yesu ndio dawa, hakuna dawa ingine.
Hivyo ehe.
Kiamini Yesu utabadilika.
Amen. Sasa hivyo mke wako alikaa kwao kwa muda gani?
Karibu miezi 8.
Miezi 8. Na we unahangaika hapa, chakula, nyumba. Sasa aliporudi akapata unashughulikiwa na kanisa. Aliona ni nini kilimfanya akaja sasa? Ni kule kwako kuingia kanisani ama ni ile chakula kanisa ilikuwa inampa?
Najua kama dini yote si baya, huwezi sema dini hawezi fundisha kutokana na baba yako ama mama yako. Dini yote yafundisha kukunywa pombe, lakini iko mbalimbali. Sasa sisi hapana ingilia dini. Sasa kama Mungu umechagua wewe, basi wewe nafuata yeye. Najua ukikataa kazi yake, Biblia nasema ile Jona ilitupwa kwa tumbo ya samaki siku 3.
Mhm.
Basi mimi nilikuwa kweli kukataa kazi, lakini baadaye maisha yangu nabadilika, mimi napata nguvu. Sasa hii mimi karibu iko mwaka 70, na watu ile iko na mwaka 70, rafiki yangu mezeeka kabisa, kutembea ni shida, kukula chakula ni shida, kuongea ingine na shida.
Ah.
Sasa bibi yangu na watu yangu naona kweli kifanya kazi ya Mungu Mungu nabadilisha wewe. Sasa najua kila mtu anataka afya mzuri.
Ehe.
Sasa wanaona Mungu unaweza kusaidia na nini.
Amen.
Najua wakati hii 2021 watu tamaa mingi, taka gari kubwa, taka building kubwa, taka bibi mzuri, taka nini, tamaa ya dunia. Lakini ukisoma John nasema kama iko na upendo ya vitu ya dunia, upendo ya Baba hakuna.
Mhm.
Sababu wewe unazaliwa bila kitu, utaenda bila kitu, hautabeba gari naenda na mbinguni, huwezi.
Mhm. Mhm.
Kila kitu hapa ni ya Mungu.
Mhm.
Sisi binadamu iko shida, tunasema yangu yangu yangu. Hakuna kitu yako hiyo duniani hapa. Ile kitu iko roho yako na Mungu yako ndani yake.
Mhm.
Kwa hivyo sisi mambo ya tamaa tunaacha. Najua tamaa inafanya wewe upofu, wewe naona mtu mwingine dogo yako, sababu wewe umekuwa tajiri.
Mm. Haya mtazamaji, sababu ya baridi na upepo mwingi na mvua, tunachukua ka break, alafu tutaonana baadaye. Mzee huyu anasema kwamba amefikisha umri wa miaka 70, lakini mwangalie ni kijana, na anasema ni kwa sababu Yesu amembadilisha. Basi usiende mbali mbali, kipindi ni Storyline, shikilia hapo. Karibu tena mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi cha Storyline. Pole sana, mvua ilikuwa imetukatishia kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ameisimamisha kwa muda. Naamini ni kwa sababu ana kusudi kwamba uelewe kwamba kuna watu pale nje wamezaliwa wakakua hata wakakuwa wazee wakongwe na hawajawahi kufikiwa na neno la Mungu. Halafu pia unapoona watu tuseme jamii ya Wahindi, watu wengi wanawaogopa, wanasema sasa hao watu sio, huwezi kufanya urafiki na wao. Huyu mzee wetu wa kanisa sasa anasema kwamba kuna njia, kwanza kwa maombi, lakini pili kutumia ministry kama hii yao kuwafikia, sababu kuna kule shida ya lugha, hata ungependa kuwafikia pengine hamtaelewana kilugha. Lakini sasa nikwambie kuna njia nyingi pia unaweza kutoa sadaka yako ili kupitia kwa hii ministry watu wale wafikiwe. Wanahitaji Biblia, wanahitaji vitabu tofauti. Na Elda amesema kwamba kuna wengi wanaishi kwa umaskini mwingi, hawana hata watoto shuleni. Unashangaa wako na hao watu wote wanakutegemea wewe na mimi tufanye jambo la kuwafikia. Sasa Elda, unafanyaje? Unafikia wale watu? Unatembea nyumba kwa nyumba ama unafanyaje?
Sisi iko kitabu ngine inaitwa Bible Children's Story kwa lugha.
Mhm.
Sasa hiyo tunapeleka door to door, alafu iko na namba yetu ya ministry yetu ndani. Mpaka sisi naona ajabu, natafuta ya namba, napigia sisi simu, nasema kuja tueleze maneno. Iko story ya Moses ndani, ya Samson, ya Noah, Biblia, yani Biblia iko mingi ndani. Alafu tunaeleza hawa, alafu sisi napata fasi, tunafanya rafiki na hawa, alafu nakaribisha hawa kunyumba kwetu, tunaongea, tunaonesha maajabu ya Mungu, tunasema vile Yesu alifanya maajabu, hata watu mgonjwa akiguza anapona, hata si kama kwenda kwa nyumba ya watu. Wa polisi moja nasema mtu yake mgonjwa, lakini hawezi peleka Yesu kwa nyumba, lakini Yesu nasema imani yako inafanya amepona, weenda.
Mm. Upone. Mhm.
Hiyo ndio wanasikia. Alafu tunaeleza hawa kama maisha hawa, badilisheni, badilisheni, Mungu atabadilisha. Na watu wengi kuisha badilika. Zamani hawa hakuna chakula, hakuna pesa ya kutumia, hakuna maziwa ya watoto. Lakini wakati ministry yetu ile napata kidogo, tunagawa na hawa wanaona roho ya Kristo iko safi. Yaani sisi nasema Yesu nasema kusaidia.
Mm.
Kama mtu takatembea maili 1, tembea maili 2 na yeye.
Mm.
Kama nini nataka usaidizi, tuombe. Tunaombia na hawa, tunafundisha maombi, halafu kwa lugha, lakini sababu hajui Kiingereza na Kiswahili kidogo.
Mhm.
Sasa watu nabadilika, ingine maisha hawa walibadilika, watoto hawa naanza kuenda shule, bana hawa nawacha mambo baya baya duniani, saa iko kazini. Sasa Mungu hawa ndio nasaidia watu wengine ile mskini.
Mm.
Ministry yetu si tajiri, lakini ile mtu anasaidia sisi, sisi natumia for the glory of God. Sisi hataki nunua gari, hataki nunua nyumba. Tunataka neno ya Mungu ifike kwa Wahindi yote, wajue Yesu ni Mungu. Hiyo ndio iko M ama goal yetu, kufikiza neno ya Mungu kwa Wahindi ile iko kwa giza.
Mhm.
Tunaomba Mungu atasaidia sisi. Sasa hii ministry yetu tunashukuru Mungu wameleta watu 78.
Mzee Abdul, wala watu wengi hawajui kusoma, si ni kweli? Hivyo sasa wewe ilikuwaje ukajua kusoma na kuandika? Ndio maana unajua Biblia, unajua kujisomea.
Mimi zamani nasoma Nairobi, naitwa Fort Hall Primary.
Ehe.
Sasa hii sijui jina ingine, lakini zamani ile wakati Kenyatta Hospital ilikuwa inaitwa King George.
Ehe. Aha.
Mimi ni mzee ya 70 kwa ya zamani.
Au kwa hivyo wewe ulisoma.
Ninajua kusoma, lakini wakati hiyo pole kusema hakuna ile naita nini Mwafrika na Mwindi pamoja.
Mm.
Ndio sasa Swahili hakuna yangu mzuri, sababu bado zoea kuongea Kiswahili.
Mhm.
Tunaongea kilugha tu mwaka yote, lakini saa hii tunaongea Kiswahili, Kiingereza yote kwa kazi ya Mungu, lugha yote tunatumika.
Mhm.
Kwa hii mimi najua lugha 8 ya Wahindi, sababu Wahindi iko na lugha 116.
Mhm. 116 na unajua 8.
Siasa Kenya iko 42, sijui 40 na ngapi.
Kwa sasa wale ambao unafikia wengi mnaelewana lugha moja ama ni hizo lugha zingine tofauti za Kihindi?
Wengi 70% iko Kachi, lugha yetu tunaongea ile mother tongue, lakini 30% iko ya Hindi, Punjabi, Gujarati, Balbali.
Mm. Okay. Na imekuwaje basi mkaendelea kutunza ile lugha hii miaka yote mpaka wengi wenu hawafahamu Kiswahili? Sababu mmekaa hapa Kenya kwa muda mrefu sana, hata watoto.
Lakini najua hawa haitoki nje, wanakaa tu kwa nyumba huko baharini, bana hawa wengine navua samaki, bana wengine nafanya kupaka paka rangi ile casual job. Hawa nakaa ile maisha si kama maisha, nakaa tu kama maiti, lakini natembea. Sasa hawa hakuna, hapana jua ni nje hapa wapi, iko huko Fort Jesus ndani ndani karibu na baharini, watu mingi haifiki huko.
Mhm. Mm.
Ile area iko ya Wahindi ya kitambo na Mwarabu, huko watu iko shida kabisa, lakini tunashukuru Mungu sahihi sisi nafikiza watu, hata mzungu wengine nakuja kwa saidia ministry yetu, tunapeleka hawa huko wanaona, alafu nasema haya saidizi ya safari moja iko kama $200, $300, sema kusaidia hawa watu ufanyiwe kazi ya Mungu. Alafu sisi tunanunulia hawa chakula nini, alafu watu mingi nasaidia sisi kidogo kidogo. Sisi hakuna ile income maalum. Sahii kama juzi si mama na si msichana, Hiyo dada ya mwaka 23 alikuja kwa Yesu, aliamini Yesu.
Mm.
Basi bwana yake kijua, baada ya wiki moja alichoma yeye hapa kwa shingo, nasema wacha wacha mambo ya Yesu. Lakini hiyo msichana bado iko na imani, hata mpaka leo anakuja kujifunza kwa Women's Ministry of Jesus Christ.
Mm.
Sisi Wahindi iko shida, kama bwana anakubali bibi natoroka, kama bibi nakubali bwana analete vita, kama mtoto anakubali baba anafukuza kwa nyumba, kama baba anakubali mtoto anatoroka. Yaani hakuna elewano wote kwa Kristo.
Mm.
Lakini ikiwa moja na kwa Kristo, halafu polepole akaeleza mambo ya Biblia nini, halafu Mungu nabadilisha hiyo familia. Kama yangu leo yote wamebatizwa na yote najua Yesu.
Mhm. Amen. Na wakati sasa mtu anafukuzwa tuseme na ameingia kanisani, huwa mnampeleka wapi?
Sahii sisi iko nyumba inaitwa safe house. Kama mtu nafukuzwa, na sisi najua ni kweli amefukuzwa, na iko imani ya kujua Yesu, nataka kujifunza Biblia, nataka kutoka kwa giza, sisi nalete kwa nyumba yetu. Iko room moja huko, iko kitabu mingi, mpaka iko TV inaongea lugha maneno ya Yesu, lakini kwa lugha ya Kihindi.
Mhm.
Lakini hapana hiyo Hope Channel, iko channel ingine ya India.
Mm. Ehe.
Mama kama wewe anaongea anasema amini Yesu, amini Yesu, hivyo. Sasa hawa kina mama na ndugu yote wanasikia hii, alafu sababu hiyo lugha anaelewa, ni rahisi hawa kusikia. Na kitu ingine sisi nahakikisha kama wameshiba, alafu wasikie maneno ya Yesu. Ikiwa jaa hawezi na ingine inakuja tu kukula kwetu, hataki maneno ya Yesu, lakini sisi hapana fukuza yeye, sababu sisi naona Biblia inasema faith comes by hearing the word of God.
Hawezi. Yes.
Wakisikia labda Mungu atabadilisha imani hawa.
Mm.
To sisi na jaribu kutembea na sheria ya Biblia, sheria ya Mungu. Hataki mtu umie, hataki mtu akose kitu. Kama chakula hakuna, tunaweza gawa, hata ile yetu iko nyumbani tunaweza kugawa.
Mhm.
Lakini sisi tulipatiwa tuktuk moja na pasta ingine usaidizi. Sasa hiyo tuktuk mchana inafanya kazi kidogo, na jioni nalete na watu wetu kutoka Old Town mpaka hapa Makupa kujifunza neno la Mungu kila siku.
Kila siku. Eh.
Hakuna mambo ya leo na kesho, kila siku, kila siku. Kama mimi hakuna mwingine atafundisha, kama mwingine hakuna mwingine atafundisha.
Mhm.
Namna hii, kama Jumamosi pasta hakuna, huwezi funga kanisa, mwingine naendeza hivyo hivyo. Ministry yetu tunashukuru Mungu, mara milioni watu wamejua maisha na Mungu. Wakijua Yesu, Yesu ndio kila kitu, sisi naamini, sababu tumeona inaitwa nini, majabu yake, majabu ya Yesu tumeona. Ministry yetu ilikuwa inategemea watu, lakini baadaye tuliona tutegemea Yesu, sio watu. Alafu tunaambia Yesu, kama iko mtu yako ya kutumika, tuma yeye atumike kwa kazi yako. Sisi imechoka kufatafata yeye, ndugu saidia, ndugu saidia. Sisi hataki kuomba, lakini iko kwa kanisa watu iko ile iko moto kwa roho yao kufikia Wahindi. Ndio wanasema mzee, sisi hawezi enda, we chukua hiyo pesa Kufanya kazi naye ya Mungu. Ndio tunafurahi tunafanya. Tunaamini Mungu tatumia watu kufanya hiyo ministry juu na Wahindi, hata kama tunapata zaidi ya 2,000, Mungu atapatia sisi fasi kuweka hawa na kufundisha hawa. Sasa hii shida yetu watu iko mingi, lakini fasi yetu kidogo. Ndio tunagawa group group, 8 10 8 9 8, wanakuja mbalimbali.
Kwa sababu pale pale mnaabudia ni padogo.
Iko pale dogo,
Kwa hivyo mnakuwa na watu wachache kwanza, wakimaliza wanaenda, alafu wengine wanaingia.
ingine nakuja ingine na hivyo hivyo.
Na kuna wale wana watoto, wanakuja na watoto wadogo pengine,
Watoto iko, lakini bibi yangu naangalia hawa.
anashughulikia watoto.
Nashughulika watoto, tunapatia watoto biskuti na juice na ile kucheza cheza wanatulia. Basi ile inaendelea. Zamani sisi tunafundisha kusoma kwa Biblia, lakini saa hii Mungu umesaidia sisi na internet na TV.
Yes.
Sasa kwa hiyo TV iko mafundisho ya Yesu. Sasa wengine naona naweka kwa kichwa, alafu hiyo hiyo neno wanapeleka kwa mwingine, ile mwingine akisikia anapeleka kwa mwingine. Kama ile Biblia Woman in the Well, ile nasema ameona Yesu, alipeleka maneno ile ile.
Yohana
Wanawake ndio mzuri kupeleka maneno.
Na kuna wazee hapo wengi.
Wazee iko karibu 8 9, wengine wamefariki sababu ya hiyo last year corona. Lakini iko mzee hawa ndio tunashika mzee, alafu tunaingia kwa nyumba hawa.
Amen.
Hiyo nasaidia sisi. Nasema tie the headman first.
Kwa hivyo sasa una biashara yoyote?
Sisi hakuna biashara yote yote, hakuna biashara ya Mungu peke yake. Lakini sisi hapana fanya sauri ya biashara, tunafanya sababu Yesu nasema sisi kikufa tapatiwa nyumba kwake, atatafutia nyumba.
Amen.
Na sisi najua kitu moja, sahii mimi kisema mama we nenda nyumba yangu, we wezi enda sababu hujui njia. Hivyo hivyo ndio Biblia nasema Yesu ndio njia. Hata sisi nasema Yesu ni njia. Sisi kijua Yesu, yeye atapeleka sisi. Kama hujui Yesu, huwezi enda. Ndio hiyo tunaamini Yesu ndio njia peke yake.
Amen.
Zamani shida, lakini sahii imani ya watu mingi imekuwa na nguvu. Zamani iko shida, imani na rudi dogo, lakini ukiamini Yesu imani inakuwa kubwa.
Ehe.
Mimi naambia hawa, wekeni imani, wekeni imani. Sahii watu mingi karibu watoto 8 10 mepata shule. Kama ni mwanaume ama naita nini, mtoto vulana napeleka Tom Mboya Boys, na kama ni msichana napeleka Central Girls.
Mvulana ni wewe unawapeleka, wazazi wanakubali sasa, ministry inawapeleka.
Ministry yetu napeleka.
Ehe. Na wazazi wanafurahia.
Sinaona maajabu ya Mungu hiyo. Hawa hakuna pesa kununua uniform, hakuna pesa kununua viatu, alafu hakuna chakula. Saa ingine sisi napewa chakula kutoka kanisa, kina dada nalete mahindi, maragwe, mafuta, mchele, basi sisi naenda kugawia.
Na inaonekana una ujasiri sana, hauna uoga. Na unajua, nasikia kwamba kuna wakati watu wakigundua kwamba umeacha ile dini yako umeingia hiyo, wanaweza kukufanyia madhara. Wewe naonekana hata unatembea pale pahali unaishi, na hata kama haufanyi mahubiri kwa street, lakini bila shaka kuna watu wanakufahamu. Unafanya aje?
Iko mingi. Zamani napata shida, lakini pole pole mwaka alifita walijua, wakaanza kuita Mwindi Kristo, Mwindi Kristo. Sasa nakuwa rafiki. Sasa hawa nasema wewe mzee, wewe katika mambo ya Kristo, wala mimi naeleza hawa basi Quran mbona na iko Nabii Isa. Nabii Isa ni nani? Hawa nasema Yesu. Mimi naambia kitu moja, sisi kwa lugha taita hiyo, kwa Kiingereza taita chair na kwa Kiswahili kiti, lakini ni kitu moja. Na Nabii Isa Yesu kitu moja. Basi ingine wanaelewa, nasema ni sawa. Halafu iko msikiti kubwa. Zamani wakati tulikuwa na watu sita, nilikuwa nafundisha ya Kristo, ile imamu ya kanisa wanakuja, nasema mzee, shika 5,000, wacha hiyo mambo ya Kristo. Sisi nacheka na namaza, nasema naenda tu. Baadaye ya siku ingine naleta 20,000, tunakataa. Alafu wakati watu naanza kuwacha hiyo msikiti ya Mwindi, inakuja kwa ministry yetu kujifunza, hawa nasema msikiti mbona watu natoroka, wanafatana. Alafu anasema chukua 50,000, funga hiyo nyumba. Sisi nakataa. Sasa juzi juzi walikuwa na lete naita nini kwa Swahili, 250,000, 250,000. Mimi naambia hata mwambia watu wa kanisa patie milioni funga msikiti, weza funga? Sema hawezi funga. Mimi naambia basi hata sisi hawezi uza Mungu, hiyo ni neno, pesa sitaki. Lakini iko nini, kama mtu mpya imekuwa Kristo, wataanza kubabaisha yeye, taanza kusema yeye, oh, hii ni ya uchawi, usiingie kwa hiyo dini, hii ni ya wazungu na Afrika, Kristo si yetu, mbona baniani haingii nini. Najua binadamu na mawazo yao mingi, lakini Mungu anajua mambo yake. Tunaamini Mungu kama yeye atalete watu kwake kwa nguvu yake. Sisi hakuna nguvu ya kulete watu, sisi natumika na Mungu, sababu ile Mtayo nasema go and make disciple of all the nation. All the nation, hata Wahindi iko ndani. Hapana sema go and make disciple of African ama Israeli ama European. Sema all the nation, manake sasa mimi naona Wahindi kufika, sababu shida ni lugha, na watu wengine kiona hawa iko miskini nagopa taomba omba, ndio hiyo hataki kuenda. Lakini sisi na iko na fundisho yetu, najua ile moto ile ya kupika chakula inakuwa maisha ya watu, sababu chakula inapika na ile moto. Lakini ile ile moto kama naanza kutumia kuchoma msituni ama nini, itaharibu maisha ya watu mingi. Na sisi natumia ile moto ya kuokoa watu, hapana kuharibu watu. Najua mambo ya dunia ni hivyo, kila mtu nataka kitu kitu kitu, lakini si mimi nieleza beleni, kila kitu si yako hapa duniani, hakuna ile neno weta wacha kwa watu watakumbuka. Wewe ukifanya kazi mzuri watu tajua wewe, ukifanya kazi baya pia watu tajua wewe. Lakini afadhali ufanya kazi ya Mungu ile inasemekana umekuja. Kanisa mingi, lakini Yesu iko moja. Huwezi sema oh, hii kanisa mzuri na hii baya, na hii watu mzuri na hii baya. Ile tunawachia Mungu, sababu Biblia anasema kijaribu kuondoa ile baya, hata ile mzuri itandoa. Nawachia Mungu hiyo kazi.
Wacha ikuwe yote pamoja. We kweli umekuwa mchungaji Mzee Kassim, na Mungu anakupenda, amekutumia.
Mungu si
Sasa neno lako la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama lingekuwa gani?
yangu kusema Ile raha ya dunia ni ya siku kidogo. Raha ile ya halali ni Yesu. Upende Yesu, ujue Yesu alikuja duniani kufanya nini. Hakukuja kukula chakula mzuri kwa hoteli, hakukuja kuendeza gari mzuri, alikuja sababu ya watu ya dhambi. Sasa kama nini iko dhambi, najua watu hawezi kubali. Mwizi hawezi sema mimi ni mwizi, vile vile mtu ya dhambi hawezi sema mimi nimefanya dhambi, lakini lazima binadamu iko na dhambi kidogo hapa huko, hawezi kamilika. No human being is perfect. Hata mimi sisemi hakuna dhambi, saa ingine iko, lakini tunaomba masamaha kwa Mungu. Hata wakati tunaomba tunasema we confess our sins knowingly au unknowingly.
Yes.
Hiyo tuna halafu tusaidie watu ile na iko roho ya kufanya kazi na ile iko hakika. Najua ukifungua Facebook leo nasema mimi pastor takafungua kanisa nataka milioni 2, ingine tasema oh, mimi nafika watu hapa hapa. Sisi haombi watu pesa, ile kama Mungu ataguza hawa ni sawa, tutasaidiwa. Najua wakati yako Mungu ameandika utasaidiwa. Kama bado Mungu bado andika huwezi saidiwa hata kama nalia nini. Lakini nasema tupendane, tupendane, tufanye kazi ya Mungu, tuwache tamaa mingi, sababu sheria 10 nasema kama wewe nafuata yote nane alafu unakosea mbili, umekosea yote.
Zote.
Shauri hii jaribu uangalia, kupigana si mzuri. Kwanza sisi najaribu kutoa takataka ama ghasia ile kwa macho yetu. Sasa ndio tutoe kwa macho ya mwingine. Kama ghasia iko kwa macho yangu ikafanya hivi hivi, hawezi angalia mwenzangu. Ndio tunasema kwanza wewe badilika, ndio ubadilishe watu. Si wewe iko baya alafu najaribu kubadilisha watu, hiyo hawezi faa. Kwanza jaribu kubadilisha wewe mwenyewe. Kumbuka Mungu umefanya blessing ngapi Mungu umepatia. Mungu kilete mateso moja, hapana give up. Amini Mungu, imani ndio kitu kubwa. Kama una imani hakuna kitu mnaweza fanya. Na kitu ya mwisho hapa mimi taeleza kabisa, ukuwe Kristo ya roho, sio ya mdomo. Mdomo nasema mimi Kristo Kristo, na uko roho bado penda Yesu, na wewe si Kristo. Hata kama utapata pasta mingi, unaweka mkono nasema haya, kwa kitabu ya dhambi jina yako umetoka, sasa wewe kwisha kwa Kristo. Yeye bado kwa Kristo. He's been prayed but is not converted. Sisi kama nachukua mtu kama nakubali Yesu leo, tunafatana na yeye mpaka ajue Yesu nani na kwa nini inatakikana yafanye nini ndio Yesu afurahi. Sio kuweka kama kuweka mkono kwa kichwa nasema wewe kwa Kristo, wewe kwa Kristo. Saa hii sisi ilikuwa zaidi ya 10,000 watu napata, lakini sisi hapana fanya hivi. Sisi kiamini huyu umekubali Yesu, tunapatia mafundisho mpaka afike wakati ya baptism, mpaka baptism lessons tunapatiwa. Namwambia kwa nini muhimu kubatizwa. Ile sheria ya 4 nasema baptism lazima, hata Yesu alibatizwa kwa hiyo River Jordan.
Amen. Nimeshukuru sana Elda kwa kazi nzuri ambayo Mungu alikuitia kweli. Sasa mtazamaji wetu, tumefika mwisho wa kipindi cha siku ya leo, lakini kabla hatujaondoka, umesikia kwamba kuna watu wengi ambao hawajafikiwa na neno la Mungu. Tena hao watu wana umaskini mwingi, Na wengi wao hawakusoma na wanaelewa lugha moja tu, lugha ya Kihindi, lugha zile za huku, lakini za hapa kwetu Kenya hawazielewi. Lakini kuna wale kama elder wetu Abdul Kassim ambaye anawafahamu, anaelewa hiyo lugha. Nasema kwamba ukiwapa msaada wa kufikia wale watu kwa njia ya chakula, kwa njia ya fedha za kununulia watoto wale ambao hawajaenda shule sababu ya umaskini, wanunuliwe angalau uniform, waanze kwenda shuleni. Unajua Ukristo vile elder ameelezea, sio kwa mdomo, ni moyo. Na moyo ukiwa umekamilika, umebadilika, itaonyeshwa kwa matendo. Sasa basi, naomba kwamba ikiwa Mungu amekufikisha hapo na ungependa kusaidia hii ministry, haya basi angalia nambari yetu ya simu hapo chini ya runinga yapo hapo kando hapo, alafu sema hata paybill tuko nayo. Ukipenda kutuma chochote kile, ama ungependa sana kukutana na elder hapa kanisani Mombasa pale anaabudu na uelewe mahitaji yao na uchangie kuwasaidia, basi siku hiyo utakaponiandikia message ama kunipigia simu, ndio siku nitakupa nambari yake. Haya basi, Mungu akubariki. Mimi nakuaga kutoka hapa Family Life Church Mombasa. Naamini kwamba utakuwa pamoja nasi kwenye vipindi ambavyo vitafuata siku ya leo na kuendelea. Hata hivyo, wiki ijayo na kutazamia uwe pale. Mungu akubariki.